Naanza moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana kwa kiongozi wetu. Ya, piga makofi mengi sana. Basi wanavuta. Asante. Anasema mradi huu wa Barbershop ya kisasa umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Yahaya Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, ambao kwa kweli tunapiga makofi mwaka 2023. Makofi mengi sana. Ya.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue pia fursa ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kudumisha amani na mshikamano. Ndio maana mpaka dakika hii tunasherehekea vizuri kabisa katika ufunguzi wa The One Barbershop. Shukrani za pekee ziende pia kwenye kamati ya inayoongozwa chini ya mwenyekiti ndugu Clement Mlanda Shikukuru alimaarufu Mlashi. Kwa kweli tumeandaa kamati kwa muda mfupi, lakini amejitahidi kwa kadiri Mungu alivyomuongoza. Tumefanya kazi kwa siku chache sana, kama siku tatu, lakini kamati imefaa sana. Tumpe makofi Clement Mlanda Shikukuru. Baada ya kusema hayo, sasa tupokee taarifa fupi kwa mgeni rasmi kwa yale ambayo sasa tumemwandalia mgeni rasmi kuyasoma mbele yake ili yawe chachu katika mkoa wetu wa Simiyu. Taarifa fupi ya mradi wa Kadonya The One Barbershop Bariadi Simiyu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kujumuika hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kushiriki tukio la uzinduzi wa mradi wa saluni hii ya kisasa kabisa katika mkoa wetu wa Simiyu. Ndugu mgeni rasmi, ukarabati wa eneo hili kwa ajili ya saluni ulianza mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, ambapo kazi zilizofanyika ni kudesign sehemu ya kunyolea, sehemu ya massage, sehemu ya scrub na chumba cha ofisi na kuweka mfumo wa maji safi na taka, pamoja na kufanikisha na vifaa vyote vinavyohitajika kwenye saluni ya kisasa. Mradi huu hadi sasa umegharimu zaidi ya milioni 60. Ndugu mgeni rasmi, saluni hii ya kisasa imezingatia taratibu zote za kisheria ikiwemo swala la kodi, ambapo huduma zote zitatolewa, mteja atapatiwa risiti ya EFD. Pia katika saluni hii vimefungwa vifaa maalum kwa ajili ya tahadhari ya moto pindi utakapotokea, pamoja na kuweka kifaa cha kuzimia moto, fire extinguisher. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu hadi sasa umefanikiwa kutoa ajira kwa wananchi zaidi ya 20 ambao walihusika katika ukarabati wa ofisi hii, lakini pia hadi sasa tumeajiri jumla ya vijana 14, kati yao wanawake 7 na wanaume 6. Kati ya hao 12 wahudumu katika saluni hii na mmoja ni meneja pamoja na supervisor mmoja. Ndugu mgeni rasmi, gharama za utoaji wa huduma katika saluni hii zitakuwa za kawaida kabisa kwa kuzingatia uchumi na kipato halisi cha mwananchi wa Tanzania. Aidha, wateja wa kigeni wasio wa Tanzania watatozwa gharama tofauti na wazao wa Tanzania. Hivyo gharama za kunyolea zitakuwa za kawaida kabisa kulingana na hali halisi ya kiuchumi Licha ya kuwa na ubora wa hali ya juu sana katika saluni yetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yangu kuwa mradi huu wa saluni hii ya kisasa utasaidia na kuboresha mandhari ya mji wetu katika mkoa wetu wa Simiyu, kuongeza ushindani wa kibiashara ya aina hii ya pamoja na kuongeza wigo wa mapato ya serikali kwa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo, kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika juhudi anazozifanya za kutetea maendeleo. Asante sana na Mungu akubariki. Karibu sana kwa ajili ya kukagua mradi huu na kukuomba kufungua rasmi. Asanteni sana.
Anapokelewa na mwenyeji wake Kadonya, The One Barbershop ndani ya mkoa ya.